Yaa Salaam TV.
Wewe umeletwa ni ibada, na ibada haitimii ila biilmi, na ibada ni kalimatun jamia, ni mzunguko wa maisha yako. Hata kula ni ibada, habibi, mswali Mtume. Hata kulala ni ibada, hata kuvaa nguo ni ibada, hata kuvaa viatu ni ibada, hata kwenda chooni ni ibada, hata kutembea kwako wewe ni ibada. Utembee vipi? Usome nitembee vipi? Ibada. Ilmu ikupate wewe katika ile. Hata kumingilia mke wako ni ibada, ni raha ile, ni ibada. Namna kwenda, lakini kuoa ni ibada, mke ni ibada, lakini mpaka uwe na elimu ya ule mke utakaa naye vipi, utamstarehesha, na kustarehesha pia ni ilmu, mpaka ujue. Mpaka ujue namna kumstarehesha mke, na mke naye lazima ajue namna kumstarehesha mumewe kitandani. Swala la Muhammad. Samahani habibi, na tumeambia kuoa hapa, tuoe sana. Huyu bwana ametuambia. Lakini awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Msoma Zubaduni wanutqu bishahadatin utubira, amaliza. Lakini awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Kuna awwal na thani, sio tunaenda kwenye rakmu, sema tumekuwa kwenye namba au kuna mwanzo na mwisho. Sallu alayhi. Asante, shukran. Awali wajibin ala al-insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Ilmu za Uislamu ni hizi mbili. Mbunge ametuambia na Ahmad ametuambia hizi mbili ndio elimu zake. Sasa kwa Muislamu elimu yake ni hii. Sallu alayhi. Asokuwa Muislamu elimu yake ni hii. Lakini Muislamu elimu zake ni hizi mbili. Ni lazima azitimize. Awwal wajibi alisana, kisha ndio aende kwenye furui. Kwanza alusuli. Asante. Kwanza ni nini? Alusuli. Nafikiri mmefahamiana. Lengo lako ni ibada. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Abathan, hapo cheze tu, umekuja kufanya utakalo. Ndio kuja kufanya utakalo bwana hapo. Sheikh, kuna lengo. Kuna lengo umeletwa hapa. Kaa ufikirie binadamu. Na Mwenyezi Mungu amekupa akili, ndio itumie akili yako. Asante, shukrani. Jazakallah khair. Babake namjua sana, sana. Akisimamia maboti huko kule. Boti za nani zile? Bazari. Budhu. Ni lazima tuishi katika ilmu mbili, bila hilo tutafeli. Lakini awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatul ilahi biistiqan. Hii ya usuli ndio itakuongozea kwenye furui. Hii ya msingi ndio itakuongoza kwenye ile matawi. Nikisema ya furui, matawi yote ni elimu, lakini ni maarifa, ni teknolojia, Ni hizo majiografia, ni sayansi na zinginezo hizo. Hizi ndio hakulua ilmu lfurui. Lakini hizi ilmu lfurui haziwezi kufaulu kwa Muislamu mpaka aende katika wajibu ya ilmu usuli. Kwa hivyo ni kwetu sisi lazima. Mimi nilikuwa nikipigania sana kuingia Dar es Salaam miaka mpaka miaka, nikihudhuria katika hafla kama hizi mpaka nikaamsha watu namna hii, jamani, tuende kiusasa, lakini pasi na kutupa asili. Tendwe kiusasa pasi na kutupa asili. Lakini sisi tumetupa asili, hapo ndio tumefeli. Tumeingia kwenye furui tu, tumeitupa asili. Tumeifanya hii ni usuli kama ni nini cha kutupia tupia hivi, lakini ile furui tukaifanya ni muhimu. Sasa kwa hapa mimi nikusema kama jamani, sisi Waislamu ni matajiri. Wallahi matajiri walioko ndani ya Dar es Salaam ni matajiri. Tanzania ina matajiri wengi Waislamu. Leo serikali haiwezi kutukataza sisi kiwanja cha kujenga. Serikali haiwezi kutukataza sisi kujenga madrasa zetu. Tunajenga madrasa, ni madrasa na shule, sio Ahmadi? Asubuhi unaingia unasomesha madrasa mpaka saa 7. Saa 7 unasoma shule mpaka saa 11, au unaanza saa 2 shule mpaka saa 7. Saa 8 mnaingia soma dini mpaka saa 11, 10. Tutizame muda wa miaka 10 tunatoa profesa, tunamtoa alimul alama. Jamani, gari yangu imeharibika hivi, navaa mani yangu na naingia ndani ya gari. Magharibi ni kwenye darasa hapa, nimepiga na kilemba changu, msali Mtume Muhammad. Ndio wakapatikana kina Habib Umar bin Abdullah. Habib Umar bin Abdullah alisoma huku na huku shule, lakini huko na msikitini anasoma madaris. Akienda Ulaya anapiga footsteps zake, anakala na bila kofia, na atoa muhadhara. Alisoma mpaka Makerere Uganda, na huko akasoma mpaka akafika wanachuoni kwa Habib wakina kwa Habib Umar bin Smith na kwa wengineo. Akija Unguja anavaa juba na kilemba, anatafsiri Qur'ani bila tafsiri, anashika Qur'ani tu, mswahafu tu, na akatoa jauhari katika ilmu. Akaenda Ulaya anafanya muhadhara Ulaya, hana kofia tena jana, na huko amevaa na tai. Na sisi tukiwa hivyo tutafaulu, lakini tukiwa upande mmoja tukamili sana tutafeli. Mimi lakini ushauri wangu si ushauri ndio ndivyo ulivyo, si ushauri ndio ulivyo, sio ushauri ndio ulivyo, ni ushauri wangu mimi, sio ndio ulivyo. Madrasa zetu tuende kiusasa, tumpe mtu elimu ya dini na kisa baadaye na hiki tumpe. Zile madrasa zigeuke, sio pamoja na kuharibu kwetu, kutoharibu kwetu, lakini twende, wajua lazima twende na kiusasa. Uislamu haujakataa usasa. Uislamu haujakataa usasa. Hakuna siseme mtu kwamba usasa unakataa Uislamu. Hakuna, Uislamu haukatai usasa. Bora usasa ule uende, hautopingana na dini. Ndio hiyo inaitwa nini? Almaslahatul mursala. Kwa wenye somo usul fiqh. Uislamu inaenda ala jalbi almaslaha Wa dar'il mafsada, ndo kazi ya Uislamu. Kazi ya Uislamu ni kuvuta ile maslaha, kila jambo la maslaha lilozuri litainua Uislamu, litapekesha Uislamu, litatingia nguvu Uislamu, litapendeleza za Uislamu. Uislamu unakubali, hakuna bida hapo. Kila jambo linapendeza. Usasa twende, inapendeza Uislamu. Kwa hivyo tuinukeni, mimi fikira zangu tuende kiusasa. Samahani, lakini shule zimetubana, shule zimetubana sisi Waislamu. Vipi imetubana? Kwa mtoto ni saa 12 chekechea. Sasa pale hapati mtoto kwenda kusoma dini yake. Sijui umenielewa vizuri ha? Au mtu anaenda shule akirudi kuna nini? Tuition. Hapati kwenda kupewa. Zamani sisi tukiinukia Uingereza kule kwetu Amu ilikuwa shule ni saa 2 mpaka saa 7 basi, na Unguja mpaka saa 7, shule ni saa 2 mpaka saa 7. Sasa mtoto wa Kiislamu ili saa 12 aenda chuoni anapata kusoma. Saa 1 anarudi nyumbani, anakunywa chai, anavaa nguo zake za shule, sio ana shule. Unaona kazi hiyo? Saa 7 ametoka shule, anapumzika. Saa 8 anaenda chuoni anasoma. Saa 10 anaenda kucheza, magharibi huko msikitini. Ndio maana wakafaulu kina Habib Omar, huko ni profesa, huko ni alimul alama, sababu ilikisomeshwa hivi. Sasa tumebanwa. Fahamu? Shule mpaka saa 7, shule mpaka saa 7 hiyo. Wengine alhamdulillah mpaka saa 7 shule. Sasa sisi Waislamu, mimi naona nitoe fikra, ni wazo langu, likikubalika pale kalhamdulillah, tutafute viwanja sisi Waislamu, tujenge shule zetu sisi Waislamu. Hamkupingwa na serikali bwana, msisingizie serikali na tubana we shaka. Sisi wenyewe tujenge shule zetu za Kiislamu, huku shule na huku. Mimi mpaka sasa sija ayid kwamba kuna shule za Kiislamu. Mimi nasema kuna shule za Waislamu mpaka sasa, kifikira kwangu mimi, lakini si lako, yangu si yako. Mimi nasema shule za Kiislamu bado mpaka sasa hakuna, ni shule za Waislamu zipo. Mafumo hapo ya? Tuamkeni jamani, mbunge ametuambia tuamke, tuamkeni jamani, tumelala sisi. Serikali haijatukataza wala kutupinga, hakuna hilo. Sisi wenyewe tumelala na serikali itatuangalia tu, lakini tukiinuka na serikali nayo itainuka. Msali Mtume. Mimi naomba hivi, kama madarasa zetu kwa upande huu hatupati mafahamu, eh? Sasa tuje tuangalie na sisi tutafanya nini kujikwamua, tujenge madarasa zetu asubuhi, ima musomeshe madrasa mpaka saa 7, watoto waende wakapumzike, saa 8 wanarudi shule mpaka saa 11, au shule saa 2 mpaka saa 7, saa 7, saa 8 angie madrasa. Kila siku hizi, kila siku, sio Jumamosi Jumapili, kila siku angalie miaka 10. Kisha ndo mimi kama hayo ndo niambie Sharif hatukufaulu, kufaulu wewe, tutapata mbali sana. Hizi zote mbili ni elimu zetu, kwa hivyo tushikamane nazo, na ndio faida ya majimai kama haya, ya kuambiana kama haya.
Ndio faida majmaa kama haya, na ndio katuambia Habib Ali bin Muhammad al-Habshi. Mimi sijui, nimeshamalizika, wala dhalin, amin, sina tena akili. Akasema majmaa kama haya, likullu da'i yaqum yudhakkiru an-nasa bittaqwa. Ona, akasema mwenyewe kayasifu majmaa kama ya Maulidi. Majmaa kama haya yapatikana kama haya, majmaa kama haya yapatikana kama haya. Watu kuwakumbusha kwa Mwenyezi Mungu. Leo tumeona raha mahaba ya Mtume, lakini leo tunazungushwa tena vile vile. Ndio ad-da'watul madhhariyya. Kuna ad-da'watul haqiqiyya na ad-da'watul madhhariyya na ad-da'watu dhatiyya ash-shakhsiyya. Kuna ad-da'watul haqiqiyya na kalimatun jamia biha. Ad-da'watul haqiqiyya ni zile watu kwa watu wa tablighi wa da'wa, zile ndio hakika da'watul haqiqiyya. Na katika miongoni mwa da'watul haqiqiyya ni ile madarasa usomeshao za msikitini, zile uko katika da'watul haqiqiyya, ingawa ni ad-da'watul khassa. Kuna ad-da'watul amma na ad-da'watul khassa. Kisha unaingia katika ad-da'watul madhhariyya, dawa ya mvuto madharia, maonesho haya, maonesho tumewavuta watu hapa, msali Mtume, madhari haya tumewavuta watu kwa mataa mazuri mazuri, kwa kupiga dufu, kwa kumswalia Mtume, kwa huruma na raha. Kumbe una lengo lako takuwa pale wale watu. Adawatul madhharia ini kama wale vijana wana wamevutika tu, adawatul madhharia, wamevutika kusilimu, kuiona madhari kama haya. Kisha kuna ad-da'watul adh-dhatiya ash-shakhsiyya, da'wa tu kikana mtu tu wewe mwenyewe hulinganika wewe mwenyewe pale pale ile shakhsi ukanayo, unaona raha, unaona vitu zinakuvuta, unaona bila kukwambia chochote, lakini unavutika. So tulikuwa nao mahabaibi wameondoka katika ulimwengu. Ukienda kwa Habib Umar bin Sumait tu, ukaenda kwake tu, ukikaa Habib Umar bin Sumait alikuwa si mzungumzaji kabisa, lakini ukaenda kwake unaona kama unapata dawa tu dhatia, zile mvuto fulani unapata. Ukitoka pale unaenda unaona kama umepata kitu kimekuamsha kwa ule bwana bila kuzungumza na wewe. Mimi nimebahatika, nimemwona Habib Umar bin Sumait, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Mfahamu, nimebahatika kuona mdogo hapo miaka 12, kuna kingi nilimfanya kumuona Habib Umar bin Sumait. Huyo alikuwa ni bwana mkubwa, ilmu na kukubwa. Na ukikaa na wengine kama kina Said Muhammad Adnan, ukiona mvuto, ukikaa na kina Habib Haddad, Habib Ahmad bin Taha al-Haddad, pia alikuwa na ile ilikuwa ni adawatu dhatia. Ndio wale wasahaba wakihudhuria kwa Mtume walikimwambia Mtume, tukija kwako tuona kama mfahamu tuko peponi au kama ni adhabu tayari au kama ni, lakini tukwenda kwetu sisi saa yote tukaangalia na wake zetu tukastarehe. Akamwambia bwana, kama hali hiyo mungalikuwa munayo mpaka huko, basi malaika ungalikuwa ukiwapa mikono. Ni adawatu dhatia ya Mtume Muhammad, ya mvuto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ndio faida ya majimai kama haya. Tuwaambia wale mawahabi, tuacheni jamani, wallahi tunawaomba tuachieni, tunawaomba tuachieni, tumwacheni, tuachieni, tuachieni tafadhali. Raha kama hii na katika faida kama hii ni atazawur, kuzuriana. Leo tumekuja sisi, tumekuja kwa zuru, hatuwajui, hamutujui. Kwa maulidi tumejuana. Sallu ala Muhammad. Miaka zote tujuani sisi, tunajuana, tunajuana. Sheikh Tami nakujua, ebe Sheikh Tala tukujui, tumekutana katika nini? Mahafil, tumejuana kwenye mahafil. Tazawur, kuzuriana hivi, tumekuzuriana. Leo tumekuwa kwenu sisi kama watu wa soya, ndugu wa soya, wa kuzaliwa tena. Naingia hapa kwa kujigamba, na hata kujui sikujui, leo naingia ni kwa kujigamba. Nini haya? Maulid imetupa ile tazawur, inatupa taaluf.
Ile taaluf inatupa tahabbub, ile tahabbub inaipa alwuhda. Sallu ala Muhammad. Tazawur, kuzuriana. Ndio Mtume anatuambia tuzuriane, sio? Zuriana, tuzuriane. Tazawara, tutakuwa katika ile maana tawazara katika ile sab'atu yudhilluhum Allah yawm al-qiyama la dhilla. Kutoka mtu kwenda kwa mzuri mwenzake, na wale wakapendana, tahaba fillah watafarraqa. Allahu sallu ala Muhammad. Kule kuzuriana, kuzuriana hupa kuzoeana, kuzoeana. Sijui lugha yangu ifanya ndio sasa Kitanzania kuzoeana, kupenda kuzoeana kama kuzuriana, kuzuriana, kuzuriana hutia mahaba, sio kutia na mahaba. Sasa maulidi imetutia mahaba sisi. Alwasail hukmu almaqasid, fama kana wajib fahuwa wajib, kullu ma yuaddi ila alwajib fahuwa wajib, wa kullu ma yuaddi ila sunna fahiya sunna, wa ma yuaddi ila almandub fahuwa mandub. Hadha hukmu alwasail. Kile kikupetacho kule kitakupeka kule kwenye kuzuri, basi na hiki wasail. Hija ni wajibu, lakini huwezi kwenda hija ila kwa safari. Chombo kimekuwa ni nini? Wajibu. Kani chombo ni wajibu asili yake, ndio chombo asili yake ni wajibu, lakini huwezi kwenda hija ila kwa chombo ndiko upeke kule. Kwa hivyo hiki sasa nacho ni wajibu, kwa sababu inakupelekea kwenye wajibu. Na maulidi ni kitu kama haya patikana haya mambo mema mazuri, ha? Ingawa ni bid'a useme wewe, lakini bid'atun hasana wa bid'atun sayya. So kullu bid'atin dalalatun dalala. Hapa pana takdiri mahadhufu, na'tu madhufu. Sheikh, kullu bid'atin dalala, sio kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin dalalatun, kullu bid'atin dalalatin dalalatun. Habari hayupo hayo, kullu upo mubtada, na kullu bid'atin hasana hasana. Baben ni kizuri, na ndio maana kwambia Uislamu inavuta maslaha. Maulidi si maslaha, si maslaha yatupelekea kwenye maslaha, kutupelekea kwenye maslaha. Fa huwa bid'atun hasana, kullu ma yuaddi ila almaslaha, basi nacho ni maslaha. Ndio kaida ilmiyan, ni ilmu hiyo ya usul fiqh, sio bwana? Na hizi ni katika elimu ya kwamba uweze kustimbat, huwezi ovyo ovyo. Mafahamu? Fasara alqur'ana bi ra'yihi falyatabawa maqadahu bi ra'yi. Bi ra'yi manake nini? Ni jinga, huna lolote na elimu yote. Kuna ulumi al-ala zikupekee uweze kusifasiri, ujue lugha, ujue nafasiri, ujue hizi. Dhalika alkitabu anafasiria dhalika alkitabu, kile kina kiko wapi bwana shekhe, unacho wewe hapa? Dhalika alkitabu, hiki kitabu, hadha alkitabu, si dhalika alkitabu habibi, lugha. Dhaka alkitabu kiko wapi? Pale kiko. Sasa mpaka ungie usome lugha, usome na ulumi al-ala, sio mpekeshe tu bid'a bid'a bid'a, mpaka usome, upige magoti, usome uweze istinbat, usitoe istinbat. Huko tumefahamiana, dhalika hiko kimoja tu. Kama ni shehe kweli, kama ni shehe basi utababaika, lakini kama ni shekhe hubabaiki. Lakini kama ni shehe utababaika, lakini kama ni shekhe hubabaiki. Utastambiti pale pale, utampa hii imekuja kwa hivi kwa sababu ni kweli hii ni ya ile, lakini imekuja hapa kwa sababu kadha, kwa sababu kadha, imetumika hiki kwa kile, kwa namna kile, kwa namna kile, kikawa ni kile. Swali Mtume.
Kwa hivyo tusomeni huku na huku, tusibague. Lakini tatizo ni hapo, tusibague, tusomeni huku na huku, tujengeni madrasa zetu, tuamkeni ayuha almuslimuna alkiram. Haya ndiyo matunda ya maulid, ndo faida ya maulid. Waambieni wapingao maulidi, hata lini haukomi hasidi, hamuoni kula kuchapo huzidi. Leo Tanzania kutoka mfungo mosi mpaka Shabani husoma maulidi tu, kula wewe piga makelele kama ule chura katika maji, watu hupita na ndoo zao na maji yao, wewe mbebekia watu wanapita na ndoo zao waenda zao na maji utosha waenda zao. Hebu salim amri na wewe ungie kwetu sasa katika jopo letu. Kwa haya machache inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي برسول
Halo.
سلكوا في منهج النبوي برسول
والبدوي.
ربي إني قد مددت يمينك أرجو فيض المدد. ربي إني قد مددت يمينك أرجو فيض المدد. فأغثني أنت معتمدي، فأغثني أنت معتمدي برسول الله والبدوي برسول الله. قمت بالآتاب معترفا لعظيم ذنب معترفا، قمت بالآتاب معترفا لعظيم ذنب معترفا، من بحار فضل معترفا، من بحار فضل معترفا برسول الله والبدوي برسول البدوي ورجال
Sallallahu ala Muhammad.
Naam. Sallallahu ala Muhammad. Naam. Baada ya kupata ujumbe mzuri, ujumbe ambao umeeleweka, tumuombe Kurdi akae maeneo haya. Kurdi usikae hapa. Wakati huo ukimwandaa Anko Idi. Sasa Sufiani unaitwa. Sasa Sufiani unaitwa. Hussein Kurdi kaa hapa. Tusomee Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pia wanaotunza kwenye kamera hapa, kwa hadhari narusha moja kwa moja, unapitia pembeni hivi, kwa sababu yule anachukua na anataka arushe hadhara nzima. Unapokuja kutunza basi tupitie maeneo haya ili masala yaende inshallah. Hussein tukombe, bismillah.
Yaa Salaam TV.